Karibu. Darasa la leo tunaenda kuangalia dalili nne kwamba anakufaa kwa ndoa. Kumbuka hapa duniani mahusiano ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaathiri watu wengi. Inawezekana upo na mwenzi wako lakini unajiuliza, je, kweli huyu ananifaa kwa ndoa? Kumbuka ndoa ni mfululizo wa mambo mengi ambayo utakutana nayo au utapambana nayo baada ya kuingia kwenye ile commitment au tu makubaliano ya watu wawili. Kwa hiyo lazima ili uweze kumjua mtu fulani kweli ananifaa kwa ndoa, lazima kwanza awe na nguvu, awe na uwezo wa kuvumilia hali ngumu akipitia, lakini pia awe mwenyewe, awe na uwezo wa kukaa mwenyewe. Kumbuka, akiwa ni mtu tu wa kuteteleka, jua huyo itakuwa ni hatari, kwa sababu atapata stress kidogo kwenye mahusiano, ushangae matatizo chungu mzima yanaanza kuathiri wewe kisaikolojia, kiakili, kiuchumi na kimaamuzi. Kwa majina naitwa Johaness John. Karibu kwenye darasa la leo. Hizi ni dalili kuu nne ambazo zinakuonyesha kwamba mwanaume fulani au mwanamke fulani ananifaa kwa ndoa. Kwanza, lazima awe huru. Je, yule unayemhitaji kwenye maisha yako yuko huru au bado anatawaliwa na uhitaji wa kuwa dependent kwa watu wengine? Kumbuka, uhuru unakufanya uwe strong. Uhuru unakufanya uwe na confidence. Uhuru unakufanya uwe jasiri, ujiamini, ujikubali na uweze kufanya maamuzi yoyote ambayo muda mwingine ni magumu kwa ajili ya kunusuru jambo fulani. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume yeyote ambaye ukiingia naye kwenye mahusiano au kwenye uchumba ukaona kwamba hayuko huru, bado ni tegemezi sana, jua huyo hakufai kwa ndoa. Lakini ukiona yuko huru, huyo anakufaa kwa ndoa. Lakini jambo la pili la kuangalia, je, angalia, je, huyu ana uwezo wa kuvishinda vikwazo na vizuizi na kupitia kipindi kigumu na akakishinda kwa ujasiri. Kumbuka, sifa kubwa ya mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye jambo lolote, awe ni kwenye mahusiano au kwenye maisha, lazima awe na uwezo wa kuvipitia vikwazo na kuvishinda tena kwa kishindo, alafu pia akiwa jasiri, akiwa na tabasamu na akiwa hateteleki. Ukiona mtu huyo, jua anakufaa, kwa sababu ndoa huwa ina milima na mabonde, ina makubaliano na kutokubaliana, muda mwingine inakuwaga na chokochoko, maneno maneno na changamoto. Kwa hiyo ukiwa na roho ya kuweza kuvishinda vikwazo, jua chochote utakachokutana nacho kwenye mahusiano utaweza kukivuka na utakishinda na utaweza kuleta maelewano na makubaliano kwenye ndoa. Lakini jambo la tatu la kuangalia, lazima uangalie, je, huyu yupo tayari kunisupport? Is he or she is supportive? Anakuunga mkono, anakubaliana na wewe, yuko tayari kujitoa kwa ajili yako, yuko tayari kutoa msaada unapokuwepo uhitaji wa kufanya hivyo. Kumbuka, sawa, lazima uwe huru, lakini kuna kipindi, kuna mambo mengine lazima awe tayari kukusaidia, kukusapoti na kukuvusha kwenye kipindi fulani. Kwa hiyo angalia, je, huyu mwenzi nayempata ataweza kunisaidia hicho kitu? Lakini jambo la nne la kuangalia, kama mtu fulani anakufaa kwa ndoa, lazima uangalie uelevu, weledi na ujasiri, kutokuwa woga, kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na pressure kwenye maisha. Kumbuka, watu wengi sana, kitu kinachoathiri ndoa nyingi ni kuwa na pressure, woga woga, wasiwasi na kutoamini amini. Na maana unakuwa na wasiwasi juu ya mwenzi wako, je, yawezekana huyu anachepuka au yawezekana anafanya jambo fulani. Unakuwa haumuamini mwenzi wako, unakuwa haujiamini wewe mwenyewe, na unakuwa una woga juu ya maisha kwamba hivi nitaweza kushinda, nikishamuoa huyu kweli nitaweza kupitia kipindi hichi? Kwa sababu yawezekana umesikia maneno mengi kwamba ukishaoa lazima ujipange, majukumu yote yatajitua kwako. Kwa hiyo lazima ukiingia tu jua, je, huyu kweli ni mwelewa, ni jasiri, anaweza kupitia kipindi kigumu na kubaki akiwa imara na jasiri. Na hii itakusaidia sana kumchagua mpenzi au mwenzi ambaye mtaweza kudumu kwenye mahusiano na mkawa na maelewano. Je, wewe Unatumia vigezo gani hasa vya kumpata au kujua mtu fulani ananifaa kwa ndoa? Yawezekana upo kwenye kipindi cha kuhitaji kupata mchumba au ulishaoa. Lazima uwe unafanya tathmini. Kama kuna sehemu ya kufanya marekebisho, anza kufanya marekebisho ili umtengeneze yule mwenzi wako ili akufae, ili asije tu kuumiza kwenye mahusiano. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, na hakika hutojutia kuwa memba wa vipindi vyote vitakavyokuwa vinaendelea kwenye channel hii. Asante sana, nawatakia mafanikio mema kwenye mahusiano yenu na ndoa yenu iwe ya baraka na mafanikio makubwa. Asante sana.